Hamisha maafisa wa usalama katika maeneo ya Kasiela, Sioni na Lemaiwe, kaunti ya Baringo, ili kurejesha hali ya usalama katika maeneo hayo yanayokumbwa na utovu wa usalama kwa muda mrefu sasa. Haya yote yanafanyika baada ya ziara ya kamishna wa maeneo hayo Mohamed Maalim, ambapo alikumbana na hali ya wakazi wakihama makwao. Kufikia sasa wakazi wa vijiji 7 wamefurushwa kutokana na shambulizi la hapo jana. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa magari ya kivita, Kamishna Maalim amehakikishia wananchi kuwa usalama utadumishwa kwani maafisa 80 wametumwa katika maeneo hayo.
Personnel carrier APC 3. Mimi nangojea kusikia wangapi wameshikwa wakiwa hai ama maiti yao iletwe. Haiwezekani wewe kila siku unaua na unaendelea na maisha ya kawaida. Tumeweza kuwaajiri NPR 80 katika sehemu hii ya Baringo South na Baringo North. Na ni kweli hatutaweza kuwa kila mahali kama serikali. Hawa ni wananchi ambao wanajua hata yale mashimo hawa wakora wanaingia.
Turuhusu hii ya kwanza hii atuongezee kwa wiki mbili, aongeze wengine tupate zaidi. Nikipata ile nilikuwa nayo, najua zamani nilikuwa nayo na 260. Nikipata 260 nitakuwa vizuri.
Mimi naomba serikali wasaidie watu kulimia mashamba, wameteseka sana. So Bwana RC, tutashukuru sana kama serikali wakilimia watu yetu mashamba na wapatie mbegu, kwa sababu walifanya hivyo 2016 na 2017, si namna hiyo? So Bwana RC.
Mtazamaji, tuangazie siasa. Viongozi wa muungano wa Kenya